Karibu tena katika Bongo Fresh TV. Stori yako ambayo unaweza kuipata ndani ya Bongo Fresh TV ni Usiku Mzuri, na hii ni sehemu tena ya 27 ya Usiku Mzuri. Tunaona palikuwa kuna sitofahamu ya mimba iliyopo kwa Tausi Nguvu Kazi, na hata sasa pamekuwa kuna hali ambayo baba haelewi, kule limetokea, huku limetokea, huku limetokea. Basi kilichotokea tu pale, akamwambia mkewe, sasa kichwa changu hapa kinawaka moto. Huyu mtoto anajua hiyo mimba alipoipata, na aliyemtia mimba ni huyo huyo Daudi ambaye mimi nimemweka ndani, lakini kuna changamoto nyingi zaidi zimetokea, changamoto kubwa sana zimetokea. Akasema ni zipi? Wewe unajua kwamba Tausi Nguvu Kazi, Tausi Machozi, kesi yake ile ambayo amesema yule bwana ameshinda, sisi tumekata rufaa, na mpaka sasa ninavyoongea Daudi yuko selo. Lakini kumbe wale mashahidi waliwekwa selo muda mrefu, wana siku ya pili, siku ile ile walipotoa ushahidi wao wakaachwa, kumbe wakatafutwa. Sasa sijui huyu mdada anataka nini, na sielewi ni nani ambaye anacheza mchezo na mimi. Mimi sielewi. Wewe Tausi, kwani huyu ana ndugu ambao wana nguvu zaidi kuliko mimi? Tausi akasema hapana. Na kwa nini umemweka selo Daudi? Akamwambia tumemweka selo ndio sheria inavyotaka, kwa sababu tumekata rufaa na hii ni kesi kubwa, mtu anaweza akakimbia, kwa hiyo amewekwa selo. Ila sasa changamoto iliyoko ni kwamba wale kina mashahidi kina Hamisi nao wako selo. Sasa kuna changamoto gani baba, kweni kuna shida gani hapa? Akamwambia we mtoto hujui. Basi baba akasema hebu subiri kwanza nikaonane na huyo hakimu Tausi. Mtoto Tausi Machozi alibaki kwenye wakati mgumu asielewe. Mtoto Tausi Nguvu Kazi alibaki kwenye wakati mgumu asielewe. Mpenzi msikilizaji, humu ndani kuna Tausi wawili, kwa hiyo hata wewe pia usichanganyikiwe. Kuna Tausi Machozi na Tausi Nguvu Kazi. Tausi Machozi ni hakimu na Tausi Nguvu Kazi ni mpenzi wa Daudi wa zamani ambaye ni mwanafunzi na hata sasa ameachishwa masomo, ndio huyo tunayemuona na ujauzito. Lakini appearance ya Tausi, hawa wote wawili kimsingi ni wazuri wote, wana maumbo ambayo yanafanana, wote ni warembo isivyo kawaida, ijapokuwa Tausi Machozi ameadvance zaidi kuliko mwenzie na anaweza akawa ni bora zaidi kwenye kila kitu, amemzidi kwenye kila kitu kuliko mwenzie. Lakini kwamba naposema uzuri wa Tausi Machozi ni uzuri wa umbo, sura, lakini pia huyu ndio hakimu ambao alikuwa anaendesha kesi nzito sana ya mauaji, ubakaji na kesi ya utoroshaji ambayo ilikuwa inamkabili Daudi. Na zilipita kama dakika 30 hivi
Umeshiba?
ndipo Tausi Nguvu Kazi alikuwa amefika kwenye kile kituo ambacho alikuwa amekamatwa Daudi kwenda kumwangalia Daudi. Alipofika pale akaambiwa Daudi ameshatolewa. Akajiuliza ametolewa? Akasema ndiyo ametolewa. Ametolewa, babako alikuja hapa akamtoa. Akabaki kwenye hali ya sitofahamu. Lakini muda huo huo alipokea simu. Tausi alipokea simu ambayo ilimtaka haje mahali fulani, na hiyo simu ilikuwa ni ya binti fulani hivi, ambaye huyu binti awali alimwambia yeye kwamba ni mpenzi wa Daudi wa zamani, na mahali alipohitaji wakutane si mbali na hapo. Walienda kweli akakutana.
Binti yule akamwambia Tausi, mdogo wangu, hacha nikwambie siri hii nzito usiyoijua wewe. Unajua wewe ni binti ambaye nakuona umeingia kwenye swala zito la mapenzi ambayo yanakupa changamoto. Mimi unayoniona hapa sikuwahi kuwa na uhusiano wowote. Mimi unayeniona hapa nilikwambia kwamba nilikuwa mpenzi wa Daudi, haikuwa hivyo. Ila tu nikwambie ukweli uliojificha. Ukweli uliojificha una maana halisi kwamba wewe hukuwahi kuwa mpenzi wa Daudi? Wewe si ndio uliniambia kwamba Daudi alitembea na wewe, alitembea na dada yako, alitembea na mdogo wako? Akamwambia yote niliyokuambia hakuna ukweli hata mdogo, hata mmoja. Na mimi kimsingi huyo Daudi simfahamu, nimemjulia hapo hapo. Ila nini kilitokea? Mimi ni mpenzi wa kaka yako Kabogo. What? Ndio, ni mpenzi wa kaka yako Kabogo. Na niliingia kwenye hii issue kwa sababu tu ya kuhakikisha kwamba ninatekeleza mapenzi ya mkwe wangu mzee Nguvu Kazi, ambaye naye alinipa agizo kwamba nihakikishe kwamba huyu mtu anaingia selo. Kwa hiyo lengo hasa ilikuwa ni kupoteza mapenzi yako wewe na huyu mwenzio Daudi. Lakini ninachokiona kimsingi ni kama Daudi bado ana mapenzi ya dhati kwako. Lakini kitu ambacho anatakiwa kujua, hakuwahi kutembea na mimi, haijui familia yangu, haijui chochote kuhusiana na mimi, wala mimi sijui chochote kuhusiana na yeye. Tausi akamwambia, sasa kwa nini leo umeamua kuniambia haya? Akamwambia, nimeamua kukuambia haya kwa sababu hivi vitu vilikuwa vinaniumiza ndani ya moyo. Lakini pili, nimeamua kuja kukuambia kwa sababu nimekorofishana na kakako. Umekorofishana na kakangu? Ndio. Kakangu yupi? Kakako Kabogo. What? Kakangu marehemu? Si tangu hapo kama kukorofishana, mbona uliamua kudanganya? Kaambia, kitu sichokijua, kaka yako nimekorofishana naye hivi juzi tu. Juzi? Unaongea kakaangu marehemu? Akamwambia, kakako si marehemu, kakako hajafa, kakako yuko mzima, kakako yuko hai, na huu ni mchezo tu unaochezewa shele wewe. Unasemaje wewe? Sasa ndo unaamua kunidanganya. Sasa mimi nimeenda kuliona kaburi la kakangu Kabogo nguvu kazi, nimeenda kuliona mwenyewe. Akamwambia, akaambiwa, binti, kakako hajafa. Lakini muda huo huo maeneo hayo babake akawa amefika pale, ndipo binti yule akashindwa kuongea, na wakati huo akawa ameondoka. Tausi alibaki kwenye hali ya sitofahamu. Kaka hajafa, kakaangu yuko hai. Ndipo alipomgeukia babake akamwambia, baba, kwani kuna kitu gani hapa ambacho kimejificha? Akamwambia, ni kitu gani ambacho kimejificha? Wewe si ndio unasema kwamba una mimba ya mtu asiyejulikana, unamlinda mwenzio, sio wewe ndio unaficha? Mimi ninaficha kitu gani? Akamwambia, hapana baba, kakaangu yuko wapi? Akamwambia, wewe mtoto unauliza kitu gani? Ni kitu gani hasa unachokiuliza hapa? Wewe si nimekupeleka kwenye kaburi la kakako? Kakako wewe si unajua yuko kuzimu sasa hivi? Kwani unataka umfuate? Na wewe si ndio ulihusika kumuua kakako? Ni kitu gani unachosema? Asha. Akahoji, kwani huyu binti mbona ameniweka kwenye wakati mgumu? Akamwambia, vipi? Mbona unaniuliza maswali ambayo mimi sikuelewi? Akamwambia, hamna baba, nimeambiwa kakaangu hajafa. Niambie tu kweli kama kakaangu yuko mzima. Akamwambia, kakaako Kaburi si umeliona? Basi Tausi muda huo akaondoka pale haraka sana, ni kama kuna wazo hivi alilipata ndani ya moyo wake, akaondoka moja kwa moja, na muda huu tunaona akatua kwenye makaburi mahali alipopelekwa. Alihangaika kasafa, akafika kwenye ile kaburi alilopelekwa. Ni kweli kabisa kaburi lipo. Akacheki kile kibao, lakini akastaajabu kuona. Aliangalia kushoto, akaangalia kulia, akaona si jina lile, wameandika Stefani Joseph. Jina la kwanza ambalo waliandika sio hilo tena. Akaona ha, nini au limepotea kakaangu? Hii Stefani Joseph. Hebu fuatilia tena katika sehemu ya 28 ya mkasa huu.